Mkutano
Umeelewa? Sasa hivi la mimi sema Swahili na yeye
Yaani ukijua vizuri kuhubiri Kiingereza, afu ile revival ya uamsho kupiga, anakubeba na kupeleka. Anatamani wachungaji wa watu wajue Kiingereza. Anakubeba, unanyanyuka naye, unaenda naye.
Kila asubuhi kwa devotion, Bible study.
Kwa mfano tukisafiri sehemu asubuhi, tunakuwa na kipindi cha kusoma neno pamoja, kutafakari pamoja. Umeelewa nini mstari huu? Ndio devotion ya asubuhi.
Na Kila asubuhi kwa timu.
Kwa mfano tumetoka sehemu moja kwenda sehemu
Na kwenda moshi pia.
Tunafanya devotion asubuhi, kabla ya gari, baada ya kuwa na muda mzuri, mstari huu wa Kiingereza. Wewe umeelewa nini kwenye mstari huu? Mimi nimeelewa. Na mimi nimeelewa.
Tunaweza kwenda Taiwan na Father Zhuang. No, bado kuna la camp moja kubwa kubwa kwa Taiwan kwa vijana no sasa hivi baadaye miaka 4 miaka 4 sasa hivi Taiwan sasa hivi asubuhi kuna devotion. Umeelewa? Na sasa hivi ongea Kiswahili na kwa moja na moja kwa moja bado tunaweza travel hapa kwa miezi 3, miezi 3, kama miezi 8.
Bwana kwa ajili ya kuhurumia. Naona watu wanapotokea mbali, wanajua shida yako, kubali ya kwamba kuhurumia.
Anafundisha chochote ambacho chochote ambacho una uwezo nacho, Roho Mtakatifu anafundisha ukimruhusu.
Moyoni mwako jisemee, sema, Bwana, leo ni siku yangu, usinipite Bwana, leo ni siku yangu.
Kiu ile inamsababisha Roho Mtakatifu akufundishe. Unataka kujua nini? Nini unakitamani?
Nimekuja na kuja mbele zako,
Mimi natamani kufahamu zaidi. Roho Mtakatifu
nahitaji Bwana usinipite
na anaendelea kukua kama
leo, usinipite Bwana. Mwambie Bwana, usitoke kama ulivyoingia. Jambo la kushangaza, unaingia kwa bafu kuoga, matokeo yako unatoka na uchafu wako. Naenda saluni, unatoka kama ulivyoingia. Unaingia kwa hoteli ukiwa na njaa, unatoka na njaa yako. Anatamani akuhurumie.
Ah, na mimi kuna green tea naongea
Bwana anataka akuhurumie siku ya leo. Sijui unawaza nini?
Asante.
Okay.
Kuongezee. Asi.